11, kisha tutasoma na ile Zaburi. Neno la Mungu linasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, kijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajificha, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa u uchi? Je, mmekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Twende Zaburi. Zaburi 18, tutasoma huo mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninaye mkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Haleluya! Geza kigelegele na makofi kwa Bwana makutano. Jumbe wangu jioni leo, toka kwenye kichaka cha dini, ingia kwa Kristo aliye ngome imara. Toka kwenye kichaka cha dini, uingie kwa Kristo aliye ngome imara. Haleluya! Kisema ngome ni Kiswahili. Wanadamu wengi akijenga nyumba anaweka ngome akiwa anahitaji ulinzi ili awe salama. Sijawahi kumwona mtu eti anaenda kwenye kichaka alale hapo aishi hapo, inaweza kuwa salama huyu? Mwanadamu mwenye akili timamu eti kwenye kichaka ndiye amejificha, ndiye anapika humo anakula, anaishi, eti atakuwa salama? Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu ili iwe salama, lazima nafsi itoke kwenye kichaka. Na kichaka ambacho anasema nawe Mungu jioni ya leo ni dini ulionayo. Nafsi yako inapokaa kwenye dini, ipo kwenye kichaka, wala haijawa salama. Kichaka kiwezi kukuokoa na adui. Kwanza ukiwa kwenye kichaka unaonwa, ukiwa kwenye kichaka hujajificha. Yukalia ngome imara. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nafsi ya mwanadamu ikiingia kwenye ngome iliyo imara inakuwa salama. Bwana, ngomeni tunajificha, adui asinione, shetani asinione, wala nisitume kwenye kazi zake, maana niko kwenye ngome iliyo imara ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amesema mimi ni ngome, tena ni ngome imara. Anayeingia kwenye ngome yangu anakuwa na uzima wa milele. Sema amen.
Amen.
Nafsi inayoingia kwenye ngome ya Kristo inakuwa na uzima wa milele.
Nafsi inayokaa kwenye kichaka cha dini ina mauti. Adui ataiweza hiyo nafsi, maana iko mahali ambapo sio salama. Kisema kwamba kichaka, wewe mwenyewe unaelewa vichaka. Kwanza vichaka vipo kwa ajili ya kuwashwa moto. Eti kichaka nini kinafuata baadaye? Maana majani yananyauka. Kiwashwa moto kinawaka, wala sio salama. Na hata katika mwili hakuna mwanadamu anayekaenda kwenye kichaka asema naishi humo. Mbona nafsi yako iko kwenye kichaka? Umejificha kwenye dini, unatembea na maelekezo ya dini, nafsi ya Mungu, unatembea na maelekezo ya wanadamu. Hii ni mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu aliye ngome imara. Yeye ni wokovu kwa wanadamu. Kila anayeingia kwake, kutembea na neno lake, anaokoa hiyo nafsi. Bwana anaitoa kwenye dhambi, unatolewa kwenye ulevi, unatolewa kwenye uchawi na uganga. Kiingia kwa Kristo aliye ngome imara, unakuwa salama roho na mwili.
Amen.
Ingia jioni ya leo kwenye ngome iliyo imara.
Amen.
Toka kwenye kichaka ulikokaa mwanadamu, hawezi ukawa salama. Wengi watu wana dini zao, nafsi zao wametupeleka kwenye dini. Dini ni kichaka, wala haziwezi dini kuokoa nafsi ya mwanadamu, wala hazina usalama.
Amen.
Una dini utaoga tu, haijalishi ni dini kubwa au ndogo, zote ni dini, maana zimekupa mambo ya kutembea nayo, nafsi imeyashika.
Amen.
Uko kwenye kichaka, shetani anakuona. Kwanza hata dini mambo inayokupa ni ya shetani mwenyewe. Geuka leo mwanadamu, Mungu akufungue ufahamu leo.
Amen.
Hata dini za kirokole ni dini. Uko kwenye dini ya kirokole bado mchawi, bado mwongo, bado na miungu moyoni. Ingia kwenye dini za kirokole ni vichaka tu. Yukalie ngome imara, yeye ni ngao na mwamba, wanaokimbilia wanakuwa salama roho na mwili. Nafsi ya mwanadamu ikiingia kwenye ngome iliyo imara ambaye ni Yesu mwenyewe, nafsi inapata usalama, inalindwa na adui, inakuwa imekingwa, inalindwa usiku na mchana.
Amen.
Ni mlinzi wa Israeli, halali hasinzii, sio wale walioingia kwenye ngome yake.
Amen. Amen.
Sio kwamba wao unaloga na wakulinde, kwa sababu nalo andiko hilo, watu wana maandiko, nafsi wenyewe ziko kwenye dini. Anahubiri ameshika maandiko, yeye mwenyewe ana miungu, hata Mungu hana, wala nafsi yake haiko kwa Mungu. Mungu akusaidie kuelewa leo.
Amen.
Kuhubiri sio kuingia kwenye ngome iliyo imara.
Amen.
Kuitwa mchungaji sio kuingia kwenye ngome iliyo imara.
Amen.
Waweza kuitwa mchungaji, nafsi yako iko kwenye kichaka cha dini yako. Hata kusimama dini yetu, unajua dini yetu sasa hivi imefika mbali. Dini yenu ni kichaka hicho, wala hakiwezi kutoa kwenye dhambi. Ndio maana najivunia dini, bado mwongo, bado na miungu, bado na mizimu. Na kwenye maifongongo na kule kwenye vikao vya ukoo, wewe ndio mwenyekiti, wewe mwenyewe unaitwa askofu. Mbingu sio ya maaskofu, wala sio ya wachungaji, wala sio ya wainjilisti.
Amen.
Nafsi ya mwanadamu ili iwe salama lazima ingie kwenye ngome iliyo imara, ambaye ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, anafunua uzima wa milele ndani ya nafsi ya mwanadamu. Anaondoa hila, anaondoa uongo, anaondoa hasira, anaondoa chuki, anaondoa ufisadi, anaondoa uchawi. Wewe mwenyewe mchawi, hapo nasema Yesu ni Bwana, wala hautawa salama. Wewe mwenyewe ni uongo, sema Yesu ni Bwana. Hiyo nafsi imekaa wapi?
Amen.
Nafsi imeingia wapi hiyo? Nafsi imekwea wapi mwanadamu? Bwana anakutafuta jioni ya leo, uko wapi mwanadamu? Nimejificha kwenye kichaka cha dini. Takishuhudia na mimi nasali, sina dini yangu, tusibabaishane. Wewe huwezi kunihamisha kwenye dini yangu, wala hayuko Kristo kukuhamisha kwenye dini, ila yuko kukuambia kweli ukahukumiwe kwa hii kweli.
Amen.
Hivyo tu, kweli lazima usikie, ili injili kasimame na mambo mawili kwa mwanadamu. Atakayekataa itamhukumu, atakayekubali anaokolewa, anatoka kwenye kichaka cha dini, anaingia kwa Kristo aliye ngome imara.
Amen. Amen.
Kutembea na maelekezo ya Baba wa Roho, tembea na
Amen.
Haiwezi kaonwa na adui. Shetani haoni nafsi iliyoingia kwenye ngome imara. Sio hizi ngome unazijua za nyumba hizo. Sasa ukijenga ngome kwenye nyumba, kaweka nyaya na umeme juu, wachawi anaingia tu. Wala hamna ulinzi hapo. Sio ulinzi wa nafsi huo. Wengine wameweka na kajumba ka mlinzi mlangoni. Wapi bwana? Yenyewe hajuagi mlinzi. Kwanza mchana anapoingia, wala haingii kwenye milango unayojua umeweka mageti humo. Yeye ana staili zake za kipepo. Anaweza kaingia kona hapo kwenye kona nyumba yako, sasa umechapia, sio umefanya nini? Yeye anatikisa chumba kalia ndio apata mlango. Umekuwa salama wewe. Hata kama una elimu hiyo juu, angalia wenye elimu. Hata kama una pesa, angalia pesa ulizo nazo. Ndio maana pesa haiwezi kukuokoa. Nafsi yako iwe salama. Wala elimu uliyo nayo haiwezi kukuokoa, wala umasikini ulio nao hauwezi kukuokoa. Yuko Mwokozi wa ulimwengu aliye hai. Kiingia kwake jioni ya leo, aliye ngome imara. Yeye ni Mwokozi, aweza kuiokoa nafsi yako. Toke kwenye umalaya ulio nao, toke kwenye zinzi ulio nao. Praise team humo una mamalaya. Kwa sababu tunampenda Yesu, tumeokoka. Wokovu uko hivi. Wokovu wetu. Na mbingu sio ya mamalaya, mbingu sio ya wazinzi, sio ya praise team, ni ya watakatifu. Nafsi zao zilizoingia kwenye ngome imara, kafunuliwa uzima milele, kaondolewa mauti Bwana, ikapisha dhambi na kupiga sauti kwamba hatuwezi kukaa kwenye hii nafsi, ni hatari, imeenda kwenye hatari, imeenda kwenye moto ulao. Hiyo ni nafasi kuziona mbingu za Baba, sio uinjilisti ulio nao. Anahubiri kumwongo, amevunjisha na mti. Nilikuwa nashuhudia na mtu mmoja wa Mungu, eti mwinjilisti ana nyumba ndogo. Si mapepo haya. Hapa sasa niko kwenye kanisa la kiroho, la kiroho lipi sasa? Mungu akusaidie. Yule mama ananishuhudia. Yaani mchungaji, tumefunga ndoa kabisa. Mwenyewe ni mwinjilisti kanisani. Nimkamate kabisa nikamfumania. Yaani mwinjilisti amefumania hapo sasa mwinjilisti huyu. Yuko Yesu leo, aliye milele. Ukiingia kwake kaka, ni ngome iliyo imara, hata kuficha na adui. Anakata kiu ya umalaya, anakata kiu ya uzinzi, anakata kiu ya wizi, anakata kiu ya bangi. Hautavuta bangi kwa Yesu aliye hai, wala hiyo kiu haiwezi kukufuatilia, maana umo kwenye ngome iliyo imara, ambaye ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunajificha huko, tunakaa kwenye ngome iliyo imara, sio kwenye dini uliyo nayo. Umeenda kujificha kwenye dini, iwe ya kilokole ni dini tu, iwe dini kubwa ni dini tu. Watakupa sifa mzee wa kanisa, mwinjilisti, wala kupa watu, lakini Mungu hakutambui, maana adui amekuweza. Wewe ni mali ya Ibilisi, maana umejificha kwenye kichaka cha dini, lakini wewe ni malaya, wewe mwenyewe ni mzinzi, wewe mwenyewe mlogi, na mapepo ya utambuzi. Nasema namtumikia Bwana. Bwana yupi? Huwezi kuziona mbingu. Utoke kwenye vichaka ulivyo navyo vya uovu. Toka kwenye dini mwanadamu. Tumesoma neno la Mungu ya Mwanzo 3. Eva anaambiwa na nyoka, eti Mungu amekwambia eti msile matunda, na alikuwa linaelewa shetani. Alikuwa inajua Mungu amemwambia nini mwanadamu, kwamba hiki ufanye, hiki usifanye. Hata wewe unayofanya unaelewa. Mungu ameweka dhamira ndani ya mwanadamu, anahukumiwa mabaya anayoyafanya. Kisha shetani anaendelea kuongea nao, kwani nani anajua kwamba unawaka? Kwani nani anajua unaroga? Karoge tu. Hakuna anayejua. Kama alivyokuwa anaongea na Eva, ni yule yule shetani, na anadanganya mpaka leo. Hakuna anayejua. Wanaanza kuishi kwa sheria. Wewe unaanza kumsingizia mwenzio, umemshika wapi? Najua ni kudhalilishana. Dhambi wanaifunika. Na anaitetea dhambi huku moyoni anashuhudiwa hiki ninachofanya Mungu amenizuia. Mungu amekataa. Na mtu yeyote aliyekubaliana shetani amekaa kwenye kichaka cha dini, sio kwamba haelewi anachofanya, si anaelewa. Hata Eva alielewa. Ila shetani anasema, eti amekwambiaje? Anaongea na shetani. Wewe umeumbwa na Mungu, wewe umeambiwa ongea na shetani. Kuanzia mwanzo neno la Mungu mpaka Ufunuo, Mungu anasema tusemezane na yeye. Njooni tusemezane. Haja zenu zijulikane kwangu.
Toa hoja zenye nguvu. Mungu anataka twende kwake tusemezane. Hey, mwanadamu anasema na shetani. Utapona wewe kuishi na dhambi? Utatoka kwenye vichaka hivi? Dhambi inaongea, hata hawala anaongea ndani yake. Huko anasema nimeokoka, nina dini, nasali raga. Sasa shetani anaangalia kusali, hata Mungu angalii kusali, mpaka uingie kwenye ngome iliyo imara, bali Yesu mwana wa Mungu aliye hai, iokolewe nafsi yako. Toke kwenye mazungumzo na Ibilisi, toke kwenye nguvu ya dhambi. Adui asikuweze mama, iko neema jioni ya leo kuingia kwenye ngome iliyo imara ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, atakufungua kuweke huru Bwana, mbali na dhambi, mbali na maonezi, mbali na vifungo vya dhambi na mauti, tunafunguliwa.
Amen.
Wewe ukoje? Ni shahidi na moyo wako wa kushuhudia. Ongei na mume siku 5, shetani anaongea na wewe. Unataka kuongea naye, achana naye, eti shetani. Utaacha kununa wewe. Unasemezana na shetani. Kiingia kwenye ngome iliyo imara, anakuambia tusemezane na Mungu sio na shetani. Sisi shetani tutaambia ni kumpinga. Nimesema mpingeni shetani naye mwenye ufahamu ni yule aliyeingia kwenye ngome. Hujaingia kwenye ngome iliyo imara, huna ufahamu wa kumpinga shetani. Ndio maana unaongea naye. Hata saa hizi mtu anajiandaa kwenda kahawa, anaongea shetani. Unaonaje ile hawa kaonane leo? Nawasiliana kwenye simu, wanachati, yani anafanya mazungumzo na ibilisi. Hajui kukataa. Ni mtu ambaye yuko kwenye kichaka cha dini, amejificha na sali laga. Tumaini letu ni kwa Bwana. Na hawana naye mume anaye. Na utawa nao anaongea na shetani, anasema tumaini kwa wewe Bwana yupi? Fumba kinywa. Bwana yupi huyo unayetumainia? Mbona unaongea na ibilisi? Mbona maelekezo ya shetani? Mbona unazungumza naye? Uko mlangoni maleo kuingia kwenye ngome iliyo imara, aweza Bwana kukutoa nafsi yako isiyo na mazungumzo na shetani, irejee kwa Baba wao, ageuze ni afika fahamu Bwana, maana amesema mtakiwa ndani ya Kristo aliye ngome, ya kale yanaondoka yanaingia mapya. Bwana anaanza kufikiria aliyo juu Kristo aliko, anaanza kusemezana na Baba wa roho, zinaingia dua na maombi ndani ya moyo, maana huyu mtu yuko kwenye ngome iliyo imara.
Amen.
Wewe ukoje? Ndani ya moyo wako mnasema na nani? Eva akaanza kufanya mazungumzo tena, anakuja na mmewe, anamshirikisha, anaongea nao na shetani. Shetani ukianza kuongea naye tu, ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ukianza kuongea na shetani, mambo ya shetani utaanza kuyaona mazuri, hata kama ulikuwa unaelewa ni mabaya. Kwa nini? Ana tekniki za kupindua fahamu za wanadamu. Haangalii elimu ulionayo, haangalii pesa ulizo nazo, haangalii heshima ya kuvaa skafu, sijui tai, mara makazi, manguo ya kutisha, haangalii hayo, haangalii hayo. Shetani ni adui wa wanadamu wote chini ya jua. Shetani hakuna mwanadamu anayemwogopa, hana mfalme ambaye atamkimbia. Yuko mfalme wa wafalme aliyeshinda kifo na mauti. Siku ya tatu alitoka kaburini hai, alishuka kuzimu kunyang'anya funguo. Ukiingia kwa huyo ni moto ulao.
Amen.
Shetani anamwogopa mmoja tu, ambaye sio mwanadamu kama wewe.
Amen.
Heshima hata wanadamu akupeje, shetani hawezi kukuogopa. Mtapeana heshima, lakini wote mnatumika kwa shetani. Tapigiana magoti, baba sijui nani, mnajua nyie mnaoitana, si baba wa roho, si baba wa nini, vyovyote, lakini bado mtakuwa watumwa Ibilisi na utapona jehanamu usipotubu.
Amen.
Utakuwa na injili za faraja, pokea gari, jehanamu utaripoti.
Amen.
Nasi pokee gari, ende nalo wapi? Nafsi ya mwanadamu inatakiwa ingia kwenye ngome iliyo imara, ambayo ni Kristo mwenye nafsi, ili aondoe dhambi, ili aondoe adui asikutese, ili aondoe shetani asikuendeshe, wasikupeleke kwenye kazi zake mbovu.
Amen. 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 Amen.
Lazima tuingie kwenye ngome iliyo imara ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tukiingia kwake tunakuwa salama roho na mwili. Hatufanyi kazi za ibilisi tena. Tunampinga shetani kwa uadili na ujasiri, kwamba shetani asemeje, siwezi kufanya kazi zako tena, ya kupinga kwa jina la Bwana wa majeshi.
Uko kwenye kichaka cha dini utampinga shetani. Anaongea na wewe unamsikiliza. Hata kama habari za malaya atakwambia malaya yule. Hata kama mliachana miaka 5, 3, anaanza kuambia unaelewa yule hawala yako alikuwa mzuri. Hivi huyu mume uliolewa naye hamna. Ungeenda na yule alikuwa na kazi. Yule aliyofungua mlango ili uvunjishe mji. Na hiyo ni hawali kwa hai humo. Na shetani akishajua kwamba tayari connect rohoni yule hawa amemkumbuka, unasikia na message nyingi ile kukumbuka kweli za siku nyingi. Yule mwanaume atakuwa na limdoli humo ndani. Sio mke huyo tena. Maana nafsi imechukuliwa. Akishatuma message anasoma hapo anafuta. Anasema delete. Delete asizikute. Wewe ni malaya. Uko kwenye kichaka cha dini. Heshima imeporomoka. Umejificha kwenye kichaka wala hujawasoma. Ibilisi anakutuma kazi zake kwa sababu hujaingia kwenye ngome iliyo imara. Watu wanakaa kwenye miji, watu wamekaa na midoli. Mtu halisi hayupo. Ni kazi. Hata wababa wameoa midoli bila kujua. Hayupo, maana yuko kule kwa hawala yule siku nyingi. Mnakaa kama mipambo fulani. Akija mwanaume hana shida naye, tunabadilisha nini? Kila mtu angalie lake. Kila siku akija tusisumbuane. Bwana wewe, na uko unatafuta, endelea na mama yako. Kumbe na wewe unaye. Ni wale wale wote. Wewe hauna moyo umelikumbuka ile hawala. Sinasi imeenda huko. Yote kila mtu ana malaya. Kwa hiyo mwanaume ni mdoli na mke ni mdoli. Midoli na midoli ile wanakaa nje. Eti unaweza kuuliza gauni shilingi ngapi? Yoka Yesu leo waweza kukurejesha ukachukia dhambi, ukachukia malaya, ukafuta na hiyo laini na kuitafuna ili msiwe na mahusiano tena, ukarejea kwa Baba wa Roho kutenda mpendezayo Mungu aliye hai. Ukiingia kwake mama unakuwa salama. Bwana, hatui na visasi, hatununi kwake, hatui na hasira, hatuna tamaa kama wewe, na tamaa kama fisi. Puh! Kila mke rangi zote anataka, kila mme wa rangi zote anataka, ila dini unayo, unaishi maisha sio yako, unafanya yaliyo kinyume na Mungu. Umetafuta ka dini kakichaka kujificha. Hana dini, ana watu. Sema kila goti itapigwa mbele zake na kila ulimi utaapa kwamba wewe ni Bwana. Hautaenda na kichaka cha dini hicho, hautaenda na heshima ya kuita bishop. Hana mabishop yeye. Wanasema bishop, bishop, mtumishi wa Bwana. Haendi na hizo heshima. Pastor waongea Kiingereza sawa na Kisafwa tu, hatungemwita Kisafwa ni sawa. Kwa Mungu nafsi zote zitarejea kwa mwenye nafsi, zikiwa zimebeba kila moja furushi lake, na utahukumiwa sawa sawa na yale uliyotenda. Hakuna kwa Mungu heshima zinazopeana wanadamu. Kwake ataangalia nafsi yako ilitenda nini, uliishi nini, sio ulihubiri nini. Ninapohubiri hivi, navyohubiri sio kwamba eti kuhubiri ndio tayari umepata tiketi ya kuingia kwenye ngome iliyo imara. Itii sheria ya Bwana, tembea na neno la Mungu, nitendee kazi. Maana yake mtu amekukwaza unasamehe. Ulikuwa na malaya, acha malaya, acha uhuni ulio nao, acha miungu mwanadamu, acha maigizo ulio nayo. Yukario milele aliyesema na iwanga na ikawa, atasimama na hukumu yake kwa wanadamu. Ngoja waambiwe kweli. Umekaa kwenye gereza la maigizo tu. Tupendane, tupendane. Unajua Mungu ni upendo, tupendane. Unasema upendo wa dunia, wewe mwenyewe muongo. Utaupata wapi upendo wa muongo? Tunaanza kumpenda Mungu kuacha uovu, tunaingia kwenye ngome iliyo imara, tunatolewa kwenye dhambi. Wana miungu saa hizi hata masakosi yako makanisani, sakosi wanachangiana na umo umo na visasi. Eti tunatoa hela halafu na riba. Neno limesemeje? Usichukue riba kwa ndugu yako. Wana sakosi unachukua 15,000 utarudisha riba 25,000. Ni Mungu huyo. Yukayo waweza kukuokoa ukawa salama mwanadamu. Aliacha enzi na mbingu, hakuleta sakosi, hakuleta magari, Kwenye nguvu ya dhambi, ikaache kuloga, ikaache uzinzi nasi, ikaache uongo, ikaache umalaya, ikaache bangi na sigara, ilete kwa Baba wa roho, igeuke katika roho, kutembea na sheria ya Bwana.
Amen.
Kanisa wanaita kanisa ya kiroho, nisikia wameuza nyumba ya mpendwa. Wapendwa wauza nyumba ya mpendwa kwa ajili ya SACCOS. Ah! Toka mwanadamu leo, toka kwenye miungu ulionayo, toka kwenye miungu ya fedha isiyookoa, toka kwenye miungu uliyoishika.
Amen.
Yukalie ngome imara leo, haweza kukuokoa. Aliacha enzi na mbingu, mwanadamu aokolewe. Wacha hasira ulizo nazo, wacha kuvunjisha miji, acha kugeuza wanawake kama t-shirt na shati, acha umalaya, acha kugeuza wanaume kama magauni.
Amen. Amen.
Kila katoto kana baba yake. Praise team. Nini nini nini? Yesu. Unaimba kama chura, unadhani Mungu anaangalia. Akichuni sauti unasema yaani hata shetani alikuwa na chuni kama wewe. Ndio maana anafanya na kazi zake. Wewe jidanganye. Hana anaochuni sauti.
Amen.
Anasema watakatifu walioko duniani hao ndio wanaopendezwa nao, hao ndio walio bora. Hakuna utakatifu nafsi ya mwanadamu isipoingia kwenye ngome iliyo imara, ambaye ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kutembea na sheria ya Bwana, kutii neno lake Bwana. Huyo baba amekukwaza, unasamehe. Anatuumbia moyo wa rehema, tunaushinda ubaya kwa wema, unaachilia.
Amen. Amen. Amen.
Wewe kila siku ni kuongea na shetani. Hey, huyu mwanaume anakutisha nini? Shida nini? Achana naye. Shetani anaongea naye anasema sawa sawa shetani. Sasa hivi utasikia mtu awe na kitanda chake, sawa shetani. Unaenda wapi sasa? Umetafuta na kigodoro cha 30,000 unajibanza kwenye kasebule. Unadhani una akili na hayo mawazo ya shetani. Kumbe ushachukuliwa huko kwa kichaka cha dini. Mambo unayofanya ni ya shetani. Hata kusamehe huwezi. Una mafaili ya makosa. Una hakimu humo. Yaani kuna hakimu humo mwana hukumu, kwa nini afanye hivi? Kwa nini akuone? Kwa nini? Hapo kija kwenye dini, tunasamehe. Mungu amesema mbona kule wewe hujasamehe? Mbona yule mme ndani una visasi naye? Hicho ni kichaka cha dini, geuka leo. Wala hujawa salama mama. Salama ni Yesu aliye hai, aliyetenzi na mbingu. Mwanadamu aokolewe, toke kwenye vifungo vya dhambi, toke kwenye miungu, mgeukie Baba wa roho, tembea na kweli yake.
Amen.
Imefika mahali kanisa saa hizi naongea na shetani. Mnadhani mnapojadili mambo ya sako si nini? Nilikuwa nashuhudia na mtu mmoja, eti Jumapili kuna ibada nje wanauza chips. Yaani washirika wengine Jumapili wameenda kuuza chips nje. Wanauza wali. Ah! Miradi tuendelee. Mmekuja kufanya miradi kwenye hekalu la Mungu. Si alipita Yesu akakuta hekalu wameweka manjiwa na nini, alivunja vunja yote. Tupia huko matakataka hiyo. Ni mahali pa kumwabudu Mungu. Wewe unauza chips unasikia saa ngapi ibada? Umekuja ibadani wewe? Tumekuja kufanya biashara, tumekuja kumwabudu Mungu. Hayo ni miungu uliyo nayo. Wewe huwezi kumwona Mungu. Mmebeba vingine wanadamu. Mmegeukia miungu ya dunia. Mmegeukia miungu isiyookoa. Mmedanganywa na Ibilisi. Yuko leo haweza kukuokoa ukawa salama. Bwana ni kuingia kwenye ngome iliyo imara. Akiingia huyu mwanaume ndani, unamtafuta Mungu katika roho na kweli. Unatoka nyumbani umekuja kumwabudu Mungu, sio kunywa chai na chipisi kanisani. Nilikuwa nashuhudia na mama mmoja eti ametoka na watoto nyumbani, mpaka alikuwa bebe hela. Na mambo ya ajabu yanayoendelea chini ya juu. Mungu mbinguni anashangaa. Anabeba hela za kwenda kunywa chai kanisani, akanunua chips na maandazi na vibama wanavyouza nje. Yaani anafika pale anasema, mimi mchungaji siku siingiagi kanisani, nakaa tu na wanangu, naanza kula maandazi na vitumbua hapo. Kwa kweli kanisa likofika. Acha kujidanganya kwamba na Mungu mna miungu. Toka huko leo. Toka kwenye miungu uliyo nayo mwanadamu.
Amen.
Toka kwenye miungu ya fedha isiyookoa.
Amen.
Megeukia dunia.
Mmeacha Mwokozi, mmetoka kwenye ngome, mko kwenye vichaka vya dini. Heri ungetubu ukaacha uovu ulionao, katoka kwenye hiyo miungu, kumgeukia Baba wa roho aliyeacha enzi na mbingu, ili wewe uokolewe, ili mimi niokolewe, tutoke kwenye vifungo vya dhambi. Na tunapokutana wawili watatu anashuka, tunakutana kwa ajili ya Kristo, sio biashara. Wewe unafanya nini? Eti ametoka nyumbani na watoto, anakaa kama hapa nje, sio anaweka vibanda. Ikinyesha mvua mnauzaje chipisi? Nichoka nikasema IC, watu wamebeba miungu, wako kwenye vichaka vya dini, wana mipango ya mambo ya dunia hii, wamejenga vibanda hapa ni kwao, wana mikakati ya kutafuta mambo ya ulimwengu huu, wao sio kuziona mbingu za Baba. Ila akishika maiki anasema Yesu anasema tupendane, tupendane jamani. Yesu yupi? Mbona hayumo? Hamjao kwenye ngome hii ni miungu, mbona hayumo Mungu? Na hiyo miungu inaendelea nje. Na neno leo yeye ni ngome imara, ni ngao na mwamba, ni kimbilio na msaada wetu. Ili tuweze kumshinda adui, lazima tuwe na Yesu moyoni na nafsi ziingie kwake, zikawe salama. Bwana, shetani asituweze tena. Unampa talaka kwamba bye bye, chukua na kazi zako shetani, miungu yako chukua. Ulikuwa na logo naitwa matunguli, choma na matunguli yako shetani, sitaki tena. Ulikuwa na hawa hawa, bye bye. Ulikuwa unamchukia yule baba, mpe bye bye shetani. Tunatoka kwenye dini, anaenda kwenye nyumbani tena haongei. Mkazi kama wana amani nyingi wanaoipenda sheria ya Bwana, wala wana kuwakwasi, ndani yake tuko salama. Yeye ndiye amani yetu, yeye ndiye uzima wetu, yeye ndiye furaha yetu. Furaha sio pesa, furaha sio magari Bwana, furaha sio magorofa, furaha ni Yesu ndani ya mioyo yetu. Tutembee na sheria yake, tukatii maagizo yake na kwenda katika njia zake aliyetuita. Ukoje mwanadamu unajijua? Ukoje mbona unaendeshwa na miungu? Wana mipango na mikakati, wanaongea na shetani, fanya hivi na hivi. Hakuna mikakati ya kutoka kwenye dhambi. Ni muongo, hana mikakati kutoka kwenye uongo. Mama haya hapo humo kanisani anaita praise team, yanapeana na mimba humo humo. Hawana mikakati hizi mimba mbona zinaingia humo kanisani tena wanaziflash. Unaenda wapi wewe? Sio kwa kichaka cha dini wewe. Kutoa mimba anaita kuflash. Hawa waimbaji nini, wokovu umekuja, wokovu umekuja kwa nani? Una wokovu wewe mpagani mara mbili. Tena wewe ni mwana tena mara mbili. Heri ungetubu leo, heri ungeacha uovu ulio nao. Toka mwanadamu, toka kwenye kichaka cha dini hicho. Watu wameingia kwenye vichaka vya dini, dini za kiokole zenyewe ni dini kama zingine, wamejiingiza, wamejiswaga humo, wanavunja vunja miji, yani wapagani mara mbili. Hapo anajibuti, yaani nataka nikae peke yangu nimwabudu Mungu wangu kwa raha. Wewe mpagani wewe, kuna kumwabudu Mungu kwa raha tena hapo? Amesema anachukia kuachana. Wewe umekuwa mtumwa na uko kinyume naye, hauko kwenye ngome, uko kwenye kichaka cha dini. Hatupewe faraja za dini, neno linasimama. Alichounganisha Mungu hakuna atakayetenganisha. Inasimama neno kutenda kazi yake. Na kama umeingia kuingia kwenye hiyo ngome, ni mwiko kuachana. Wewe ukoje? Hata sasa umevunjisha mti, hata mme umeshamtuma kwenye mlima kule kwenye minara, na huyu namhesabia huyu hivi ni mme wa hivi, ushamtuma kwenye minara, alafu napambia tumaini, tumaini. Wewe wewe wewe, geuka leo, tambua yote uovu ulio nao, acha maigizo mwanadamu, geuka, yuka leo waweza kukoka kiingia kwake aliye ngome imara, anaondoa dhambi Bwana, anaondoa umalaya, anaondoa miungu ya dunia, anaondoa miungu ya fedha, anaingia Mungu mwenye wivu kukaa ndani ya mioyo yetu. Aliwaambia Israeli, mimi ni Mungu mwenye wivu, msiwe na Mungu mwingine, wala kumtumikia wala kumsujudia. Mungu aliyefanya mbingu na nchi akatuma wanadamu ni mwenye wivu. Kama umekubali kuja kwake, ataka uone na Mungu mwingine. Wewe ukoje? Hata moyo wako ni shahidi. Mbona umebeba miungu?
Mbona una maelekezo ya masamba? Mbona una maelekezo ya dini? Mbona hayapo maelekezo ya Kristo moyoni? Mbona unaishi kwa matendo ya sheria? Una malaya umejificha, una wala unajifanya una wala, ni mwizi unajifanya sio mwizi, mlagaji wewe, umepatana na miungu unajifanya umepatana na Yesu. Uongo. Siku ya hukumu mambo yote ya sirini yatakuwa wazi, mchana na usiku kwake kuko sawa.
Amen.
Mwanadamu hakuna atakayejificha, hana askofu, hana mchungaji, hana mwinjilisti wala mzee wa kanisa wala praise team, wote ni uumbaji wake. Kwenye hukumu tutasimama, matendo na yatenda yatasimama kwenye hukumu.
Amen. Amen.
Hakuna heshima ya sifa huko, wala wazifa, hana wazifa. Zile nafsi zitaenda mbele zake, kila mtu mmoja amebeba furushi lake aliyoyatenda.
Amen.
Utakuwa wapi mwanadamu? Umejificha kwenye kichaka cha dini. Mungu anakutafuta, uko wapi Adamu? Uko wapi mwanadamu? Uko wapi? Nimejificha. Na kwa nini niko uchi? Nani amekwambia? Umefanya mambo uliyokataa. Si yule mke tena hataki toba, anatafuta mke aliyemfanya afanye hayo. Kwa Mungu, ndugu zangu, sio hivyo, ni toba. Hatuna sababu. Ukikubali kuingia kwenye ngome iliyo imara, hatuna sababu kwamba huyu ananisababishia au dini ndiyo iliyoniambia. Walikubalianaje na dini wakati ni wa Mungu?
Amen.
Walikubalianaje na uovu? Watakuja waliotoka kwenye dini wakaingia kwa Kristo, mmoja wapo ni mimi. Nilitoka kwenye dini, nimeingia kwenye ngome iliyo imara ili niwe salama. Bwana, kiingia kwa ngome iliyo imara, mama utakuwa salama, kijana utakuwa salama, binti utakuwa salama. Salama ya nafsi ya mwanadamu ni kutoka kwenye vichaka vya dini.
Amen.
Unatoka kwenye miungu, unaingia kwenye ngome iliyo imara, unaanza kutekeleza Kristo anayokuagiza katika roho. Wewe ukoje? Anaulizwa Adamu, wewe hata kujieleza anaeleza tofauti na hana toba ndani. Ndivyo walivyo wanadamu, wako kwenye madini yao, hawataki toba. Hata injili tunavyohubiri, injili gani wewe unahukumu wengine? Wengine wanahubiriki vizuri, nyie mnahubiri vibaya. Wanataka zile za kupakana mafuta na kuvuta sigara, tuseme Mungu mwema, Mungu anakupenda. Sasa hajaingia kwenye pendo la Mungu, siache sigara, anaozesha meno. Toka kwenye sigara ulizo nazo, acha bangi ulizo nazo, acha miungu uliyoibeba hiyo. Mwisho wake ni jehanamu, mwisho wake ni mauti. Mwanadamu ni kama majani tu, wala tutaishi milele. Ndugu zangu, heri ungeingia kwenye ngome imara ukawa salama nafsi yako. Salama sio magari ulionayo, salama sio pesa ulizo nazo, salama sio nyumba ya fahari ulionayo, salama sio dini ulionayo, sio usalama. Hakuna mwanadamu anaondoka na dini, hakuna mwanadamu anaondoka na gari. Na nielewe kwamba vyote hivyo vinakudanganya, uache Mungu bebe hivyo, siku ukiondoka uondoki navyo. Hata kwenye dini uwe na heshima, sijupande cheo gani. Nimesema waraka ile ya pili wa Yohana kwamba hata mtu akipita cheo, waraka wa tatu, asipodumu katika mafundisho ya Mungu hana Mungu. Cheo sio vigezo. Vigezo nafsi yako kwenye ngome, umeachwa uovu, umeachwa miungu. Analoga mtu na anahubiri Bwana ni mwema, wewe hujafunguliwa. Njoo kwa Yesu leo, aweza kukuokoa, ukawa salama mama, ukawa salama kijana, salama ya nafsi ya mwanadamu. Nikiingia kwenye ngome iliyo imara, ambaye ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliangikwa mtini akasema yamekwisha, mwanadamu aokolewe, mwanadamu awekwe huru, mwanadamu afunguliwe, atupe nguvu ya kumshinda adui, tuwe salama ndani yake. Wewe ukoje? Unayenisikiliza, unayeniona, ukoje? Hata moyo wako ni shahidi. Geuka leo, toba leo, toka kwenye kichaka ulichojifichia, toka kwenye udanganyifu wa dhambi, toka kwenye matumaini ya uovu. Watu wamekaa kwenye matumaini ya uovu, hela zinaongea ndani ya mioyo yao, miradi inaongea, miungu ya hela inaongea. Hata utakachosema ni hayo tu, pokea gari kwa Yesu, naenda kwa na gari yako. Si wewe, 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 nasi toke kwenye dhambi. Hakuja kuleta magari, hakuja kuleta dini.
Alikuja mwanadamu atoke kwenye vifungo vya dhambi. Kila anayeingia kwenye ngome iliyo imara, yeye anakuwa salama. Bwana, salama yako mama ni kuingia kwenye ngome iliyo imara jioni ya leo ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yeye hana dini, ana watu Bwana, hana dini, ana watu, na watu ndio watasimama kwenye hukumu, sio dini. Maana anasema kila goti itapigwa na kila ulimi utaapa. Kwani dini na goti? Dini na ulimi. Hata jificha kwenye dini utaenda naye. Jifiche kwenye hicho kichaka, lakini kichaka utaenda nacho, utaenda na matendo yako, nami nitaenda na matendo yangu mbele za Baba wa Roho. Kila mtu amlipe sawa sawa na alivyotenda, wala hakuna kujificha kwake. Saizi wewe ukajificha, wanadamu wana tekniki, wana maigizo, wanatamka Yesu kwa wana Yesu, hakuna maigizo kwake. Yaani sasa ukafanya maigizo kudanganya wanadamu, hadanganyiki muumbaji. Ni Mungu muumbaji, ni Mungu anaye mioyo ya wanadamu na njia zetu ziko mbele zake. Wana maigizo na madoido, hata walokole kujiigiza, wanajiigiza. Pole na hayo maigizo, hukumu haitaigizwa. Kama unavyoona Mizengwe ni mwanaume anavaa gauni kama mimi, anacheza, watu wanashangilia. Ndivyo saizi walivyo watu, wamejiigiza. Iko neema, yuko Yesu aliye hai, aweza kukuondoa kwenye maagizo ulionayo. Utoke kwenye miungu mwanadamu, toke kwenye udanganyifu wa uovu, toke kwenye miungu uliyoibeba moyoni, aingie Alfa na Omega ndani ya moyo wako, aondoe vifungo vya dhambi, mwanadamu wekwe huru roho na mwili. Simama kwa miguu hiyo miwili Mungu aliyokupa. Naamini Bwana amesema nawe jioni ya leo. Yeye ni ngome imara, kila anayeingia kwake anakuwa salama, nasi inapata uzima wa milele. Ni kujificha kwenye ngome iliyo imara. Toka kwenye vichaka vya dini, toka kwenye maigizo ulio nayo. Ni maamuzi ndani ya moyo wako kijana, ni maamuzi baba ndani ya moyo, ni maamuzi binti ndani ya moyo wako, ni maamuzi, maana unajijua ulivyo. Usijifiche kwenye kichaka chochote, nasi ingie kwenye ngome iliyo imara jioni ya leo, ili akutoe kwenye vifungo vya dhambi ukawekwe huru. Fumba macho kumheshimu Mungu, hata kama uko mbali, mesikia neno hili, fumba macho yako niombe nawe. Maamuzi yako ndani ya moyo wako. Nasema yeye ni Mungu achunguzaye mioyo ya wanadamu. Macho yake yanakimbia kimbia mote duniani, anaangalia moyo uliokamilika ili ajionyeshe kuwa ni Mungu mwenye nguvu, aweza kukutoa jioni ya leo kwenye vichaka vya dini, kaingia kwenye ngome iliyo imara, katoka kwenye vifungo vya dhambi, katoka kwenye miungu ya fedha inayokuendesha, katoka kwenye miungu ya masamba. Mwana wa Mungu akiingia moyoni unakuwa salama roho na mwili. Fumba macho. Baba.